Familia ya Bernard Kavuli inalia, inataka kujua aliko mwana wao wa umri wa miaka 24 ambaye anadaiwa kutekwa nyara Jumapili jioni mjini Ngong katika kaunti ya Kajiado. Mwanafunzi huyo wa taaluma ya wanahabari aliye katika mwaka wa 4 katika chuo kikuu cha Mount Kenya ni miongoni mwa wakosoaji wa serikali ya Kenya Kwanza. Machapisho yake ya hivi punde zaidi yakidhihirisha amesinywa na visa vya utekaji nyara miongoni mwa sera nyingine za serikali. Laban Shaban alizungumza na familia mjini Ngong na kuandaa taarifa ifuatayo.
Visa vya utekaji nyara nchini vimekithiri, huku kila siku ikiwa na hofu ya utekaji nyara kuibuka. Licha ya kujitolea kwa serikali kukabili matukio haya, Wakenya wengi wanaona ahadi hizi kama maneno matupu. Hivi punde zaidi, mwanafunzi wa mwaka wa 4 wa chuo kikuu cha Mount Kenya Bernard Kavuli ametoweka tangu Jumapili jioni, familia yake ikigubikwa na wingu la wasiwasi.
Yeye ndiye second last kwa familia yetu. Mtoto amesoma, amestruggle kusoma na masomo yake. Sasa ndio ameweka last mtihani yake ya mwisho ya fourth year after couple of years ya kung'ang'ania masomo yake. At least mahali yako wamhurumie, hata kama alifanya nini wamwachilie.
We are worried. We are worried. Kama familia nakwambia hata usingizi hatupati kabisa. We are worried kabisa. Hatuna amani kwa sababu hatujui kama yuko salama.
Ni katika kituo hiki cha mafuta cha Rubis mjini Ngong, kaunti ya Kajiado, ambapo Bernard alionekana hadharani mara ya mwisho, akatokomea na watu wasiompenda na kuacha wanaompenda wakichanganyikiwa.
Around 6:40 p.m. nilikuwa nimepigia Bernard simu akuja hapa Ngong, kuna kitu nilikuwa nataka nifanyie. So tukaongea, akaniambia nakuja. So mi nikatulia kumwait. So wakati nilikuwa namngoja ndo nikaona nimemgoja sana, 20 minutes zikaisha, another 20, nikaona around 7 something ndo nikampigia simu tena. Kupiga simu yake sasa ndo ikaenda mteja.
On Monday morning saa 1 nikaita rafiki yangu nikamwambia nipeleke tukuje tushughulikie mambo tujue ni nini. Wakati nilifika hapa petrol station nilikuta a staff mwenye alikuwa shift hiyo siku, na huyo staff akaniambia ukweli, kuna kijana, ni kijana si msichana, ni kijana alichukuliwa. Akanipea registration number ya hiyo gari, akaniambia gari ilikuwa KCA 379R, a white Probox.
Picha ya kanda ya CCTV iliyorekodiwa kwa simu inaonyesha matukio ya Jumapili jioni ambapo gari hili lilimfikia kutoka nyuma na wanaume kadhaa kumkamata na kumtupa ndani kisha kubamiza milango na kuondoka.
Mama yetu ako na kilio, anaendelea kulia, ajui mtoto ako wapi na ajui alifanya nini.
Utekaji nyara huu umevutia kilio katika mitandao ya kijamii kuomba Bernard aachiliwe. Na tukipekua ukurasa wake wa X, Bernard anajitambulisha kuwa mkosoaji wa serikali, baadhi ya machapisho yake yakimsawiri kuwa anapinga visa vya utekaji nyara na sera nyingine za serikali. Ni katika mazingira haya katika kituo cha mafuta cha Rubis hapa Ngong ambapo Bernard alitekwa nyara katika mazingira ya kuogofya kadamnasi mbele ya watu. Lakini hadi lini maovu haya yataendelea? Laban Shaban, NTV, Ngong, kaunti ya Kajiado.
Na mtazamaji.